Tabora, karibu Toronto.
Kwa muda mrefu ushirikiano kati ya taasisi za dini na serikali umekuwa mzuri, na hiki ndiyo kielelezo. Pamoja na kwamba tumekuwa tukikutana kwenye shughuli mbalimbali tukishirikiana kwa pamoja, lakini hili ni tukio la aina yake, na kwa mwitikio huu inadhihirisha kwamba umoja wetu ni imara na tunashirikiana hata kwenye ibada kama hizi. Kwa niaba ya wenzangu kamati ya usalama ya mkoa wa Tabora, niwashukuru sana kwa kuhudhuria, lakini vile vile mimi kama msaidizi wa mkuu wa mkoa na ni sehemu ya uwenyeji wa shughuli hii, niwashukuru sana wote kwa kufika katika mwaliko huu wa mkuu wa mkoa.
Tujitahidi tenda mema ya Ramadhan, tuzivune neema ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Lakini pia nimpongeze sana na kumshukuru mkuu wetu wa mkoa kwa upendo wake mkubwa na kwa kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini ametukumbuka akatualika tukaja kujumuika kwenye tendo hili la leo. Nakushukuru sana mkuu wetu wa mkoa, tunashukuru kwa upendo wako na umoja wako, asante sana. Lakini tambue uwepo wa viongozi wetu wote wa dini wakiongozwa na shehe wetu wa mkoa kaka yangu Ibrahim Mavumbi. Tunashukuru pia na nyinyi kwa ujio wenu, asanteni sana. Tuko pamoja. Waheshimiwa wabunge wengi wanakuja leo jioni na kesho kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo mimi nimetangulia niwatolee salamu zao za dhati, na wenyewe pia wamepata mwaliko huu, lakini tumemaliza semina mchana, wengine wameshindwa kuja.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitumie nafasi hii kukushukuru sana, lakini kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila jambo lako, wewe na kamati yote ya maandalizi. Lakini ni jinsi gani unatuonyesha kwamba wewe umekuja Tabora sio mtawala, umekuja Tabora kutuongoza, kwa sababu mtawala hawezi kula na anaoongoza. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana. Sisi watu wa Tabora kazi yetu kubwa ni kukuombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akufungulie milango ya baraka, lakini akusogeze zaidi ya hapa, kwa sababu tunajua ukisogea mbele na sisi tutafaidika zaidi watu wa Tabora.
Tujitahidi tenda mema ya Ramadhan, tuzivune neema ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Leo sisi wakina mama, leo niko na wakina mama hapa wako na mkuu wa mkoa. Huko nyuma kuna kipindi alikuwa kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete Rais. Kulikuwa kuna balozi mmoja mwanamke kutoka nchi za Ulaya. Walivyoalikwa iftari Ikulu, akashangaa mabalozi wa kiume wanakwenda wanakaa na rais. Sasa yeye balozi mwanamke na wengine wakawa wako na mke wa rais. Ilimchanganya kidogo. Inakuwaje mimi colleagues wangu, mabalozi wenzangu wa kiume wako na rais, mimi napelekwa huku kukaa na wakina mama? Lakini Uislamu kama ilivyo hata katika diplomasia ina itifaki zake, na ndiyo maana wakina baba mko kule na sisi wakina mama huku, lakini haisemi kwamba wakina mama wamepuuzwa. Na ndio maana tunaambiwa pepo ya mwanamume iko chini ya miguu ya mama yake. Ili mwanamume aingie peponi basi apate radhi ya mama yake. Lakini vile vile tunaambiwa ili mwanamke aingie peponi apate radhi ya mume wake. Sasa uone hekima hiyo, karata inageuzwa. Ukiwa mke, pepo utaipata kwa mume. Ukiwa baba, ukiwa kijana, pepo utaipata kwa mama yako, ndio uingie peponi. Kwa hivyo wote tuna heshima, tuna hadhi kubwa sana, na ndio niseme tu kwamba nimefarijika na wenzangu wakina mama leo wamefarijika, wako na mkuu wa mkoa kwenye meza moja, kama ambavyo rasi yuko na wazee hapo mashehe. Lakini hata miaka ya nyuma mkuu wa mkoa alikuwa mwanamume, basi na nyinyi mlipata hiyo. Wanasema nani, waridi, udongo ulio karibu na waridi na wenyewe unanukia. Kwa hivyo na sisi wakina mama leo mashallah wamenukia, lakini nimefurahi sana mbunge wetu amekuja.
Tujitahidi tenda mema ya Ramadhan, tuzivune neema ya Ramadhan, ya Ramadhan, Ya Ramadan.
Anayefunga ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni zama anapofuturu, na furaha ya pili inda liqai rabba, ama inda liqai rabbi, wakati mja atakapokutana na nani? Na Mola wake. Kumbe iftari inaleta furaha, yaani mtu akiandaa iftari anaingiza furaha fi suduri mu'min au fi suduri linsan, katika moyo wa mwanadamu. Kwa nini somo imekuwa na malipo makubwa mpaka Mtume aseme kwamba hakika ya mwenye kumfuturisha aliyefunga basi na yeye atakuwa na malipo sawa sawa na wale waliofunga? Kwa mfano, mkuu wetu wa mkoa yeye ni mmoja, ametoa gharama, haijalishi kama za ofisi ama za wafanyakazi wenzake, wamekutana wakaona jambo hili ni zuri, waelewe wote waliofuturu hapa thawabu zao na wao Mwenyezi Mungu anawalipa. Kwa nini iwe somu ina malipo makubwa? Somu katika hadithi al-Qudsi Mtume anasema kullu amali ibn adama lah, kila amali ambayo mwanadamu anaifanya ni kwa ajili yake, illa sauma, isipokuwa kufunga tu, fa innahu li, saumu ni ya kwangu, wa ana ajzi bi, na mimi Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye saumu hiyo nailipa. Kwa nini? Anaweza mtu akaamka Muislamu aitwa Suleiman, hakufunga asubuhi, akapiga chai ya maziwa, akapiga ubwabwa, akafuta mdomo, na ukakutana naye njiani akawa anasikitika sana, somu ni kali, jua ni kali, somu ilikuwa kadhaa kadhaa. Wewe utaamini, lakini Mungu anajua huyu bwana hajafanyaje, hajafunga. Kwa hiyo mheshimiwa amefanya jambo kubwa, amefanya jambo kubwa ambalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa thawabu zilizokuwa nyingi. Siku moja Mtume alikuwa anawaasa Waislamu, akawaambia ayuhannasu, enyi watu, ayuhannasu, enyi watu, man fatara minkum swaima mu'mina, mwenye kumfuturisha Muislamu aliyefunga, fi hadha shahri, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqaba, atakuwa na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa anafuga mtumwa na akamwachia huru. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtumwa ana thamani kubwa. Kumwachia uhuru mtumwa ni jambo kubwa katika dini, lina heshima kubwa. Ndio Mtume anasema mwenye kumfuturisha Muislamu yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa amefanyaje? Amemwachia uhuru mtumwa. Hakuishia hapo, akasema wa maghfiratu lima madha min dhunubi, na atampata msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa madhambi yake yote aliyofanya katika masiku yaliyopita. Bimaana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo, kwa hadithi hii ya Mtume wetu Muhammad inatueleza kwamba madhambi yako ambayo uliyafanya huko nyuma, amdan au nasia, kwa bahati mbaya au kwa makusudi, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Hii ndio faida ya kufunga na kumfuturisha mtu ambaye alifunga. Kwa nini Mtume anasema furaha inapatikana kwa aliyefunga? Furaha Waislamu inakaa wapi? Kwenye moyo, eh? Hapa tumefutari kuku, tumefutari samaki na kadhaa wa kadhaa, mioyo yetu imefurahi. Mungu akitutizama anaiona mioyo yetu na furahi na futari ambayo bi mkubwa ameiandaa. Na moyo wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu ndio sehemu ambayo Mungu anafanyaje? Anaitizama. Na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo Mwenyezi Mungu ametuona na tunamuomba Mwenyezi Mungu Amlipe thawabu nyingi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa haya ambayo ameyafanya.
Tujitahidi tenda mema ya Ramadhan, tuzivune neema ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan, ya Ramadhan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr.
Amin.
Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayidina Muhammad alladhi tanhallu bihi luqad tanfariju bihi alqurab wa tuqda bihi alhawaij wa tunalu bihi arraghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin adadi kulli ma'lum. Allahumma ij'alna min kulli dhiqin makhraj, min kulli hammin faraj, min kulli bala'in afiyah.
Amin.
Allahumma ij'alna min kulli dhiqin makhraj, min kulli hammin faraj, min kulli bala'in afiyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
والسلام.
Amin.
اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا في دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما وفضلا دائما وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اجعلنا من كل ضيق مخرج ومن كل هم فرج ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا من كل ضيق مخرج ومن كل هم فرج ومن كل بلاء عافية. اللهم اجعلنا من كل ضيق مخرج ومن كل هم فرج ومن كل بلاء عافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.